Katavi nako ambapo tatizo la ukosefu wa maji safi na salama katika jimbo la Mpanda vijijini mkoani humo linatarajiwa kumalizika baada ya dalili za kuonekana kuanza kwa maandalizi ya mradi wa ujenzi wa visima 20 vya maji katika mwaka wa fedha ujao. Hayo yamebainika wakati wa kikao cha baraza la madiwani la halmashauri ya Mpanda ambacho pamoja na kujadili masuala mengine ya maendeleo, lakini pia limeona kwamba kuna haja ya kukamilika kwa miradi ya maendeleo ikiwemo suala hilo la maji. Hapa ni taarifa ya Adolf Mbata kutoka Katavi.
Licha ya serikali na wadau mbalimbali kufanya jitihada kubwa ili kuhakikisha Watanzania wengi zaidi wanapata huduma ya maji safi na salama, bado baadhi ya maeneo nchini yamekuwa yakikabiliwa na ukosefu wa huduma hiyo. Miongoni mwa maeneo hayo ni halmashauri ya wilaya ya Mpanda mkoani Katavi, ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikikabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama. Hata hivyo, katika kikao hiki cha baraza la madiwani la halmashauri ya Mpanda zinatolewa habari njema za kupatiwa ufumbuzi wa changamoto hiyo katika mwaka ujao wa fedha. Moshi Kakoso ni mbunge wa jimbo la Mpanda vijijini.
Imedhamiria kutatua tatizo la maji baada ya kupata visima 21 tulishaomba serikalini. Katika mwaka wa fedha ujao tunaamini tena tutapata visima zaidi ya 20 ili kutatua tatizo la maji kwenye maeneo ya kwetu. Kwa vijiji vyetu ambavyo tunavyo wilaya ya Tanganyika, naamini halmashauri kushirikiana nao hasa kufanya ukarabati wa visima ambavyo vipo vimesimama, tutakuwa tumetoa tatizo la uhaba wa maji. Lakini
Jambo jingine lililojadiliwa katika kikao hiki ni zoezi la uwekaji mihuri ng'ombe pamoja na suala la ununuzi wa vifaa vya ujenzi usiozingatia sheria.
Mwenyekiti, baada ya kuwa tumemaliza kwenye kata yangu mimi, kwa sababu wale watu walikuwa wanakuja tunazungumza nao kuwajibu maneno mazuri. Wale ng'ombe ile timu ya uchapaji ilitoka kwenye kata yangu ikaenda kata ya Ikwaga. Walipomaliza hapo, baada ya siku kama 4 hivyo wakaenda kata ya Mishamo. Wale ng'ombe walienda kupigiwa chapa kata ya Mishamo, kijiji cha Isenga, wakatumia muhuri wa chata ya ng'ombe wa kijiji cha Ikwaga Kabanga kwenye kata yangu bila mimi kujua na bila kiongozi mwingine wa kwenye kata yangu bila kujua. Na ushahidi anao mheshimiwa diwani wa kata ya Mishamo ambaye alikuwa ushauri pale ukashindikana kupokelewa.
Lakini kwa utaratibu wa serikali yale yaweze yakafanya kazi kwa sababu ya bei sasa. Je, labda kwa uzoefu wako na umakini wako, labda unafanyaje juu ya hii? Maana yako halmashauri inaweza kazi.
Akifunga kikao hicho cha baraza la madiwani la halmashauri ya Mpanda, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Ahmad Mapengo amelaani vitendo vya mauaji ambavyo vimekuwa vikitokea wilayani Tanganyika.
Waombe tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kuyalaani ama kulaani ujambazi unaojitokeza na mauaji yanayojitokeza kwa sababu ambazo hazijulikani, lakini pia tuungane kwa maana kutoa taarifa kwa dalili zote ambazo tutaziona ama watu ambao kimsingi tunaona inawezekana wakawa ni sehemu ya changamoto hii ya mauaji ambayo yanajitokeza katika wilaya hii.
Adolf Mbata, TBC, Katavi.